Mwende, kuja kidogo.
Yes, ma'am.
Nisaidie kuchota maji ya kunywa.
Mama Angel. Kwani unaita tu Mwende kutoka juu hata anakuja kuchota maji hapa?
Eh, nimemwita nichote.
Mwende, hebu achana na hiyo mwitu, hebu enda huko juu. Kwani uko hapa kwa dispenser iko tu hapo, huwezi chota maji?
Mwende. Mwende, nichotee maji ya kunywa, achana na huyu mwenda wazimu.
Mama Angel. Kwani hata kama umeandika mtu kazi hivi ndio unamfanyisha hivi? Umesema umekaa kwa dispenser hapo huwezi chota maji shwari, Mama Angel.
Siwezi imagine. Mwende nataka nichote. Mwende nichote. Wewe pilipili sio kule inakuwashianga nini? Unaingilianga tu maneno purugasha, umeshaingilia maneno yenye kuhusu. Nimeita Mwende nichotee maji, nimekuita wewe.
Kama dispenser basi ungeniambia hata mimi nikuchotee maji basi.
Siwezi kukwambia ndio hiyo maji uniwekee ndani sumu. Nadhani sikujui. Nikufe ndo wewe au masaidi chikwako. Mwende nichotee maji. Unapenda unawashwangwa? Sijui nini na kuwashanga.
Mama Angel, uko so inhuman sometimes.
Eh, inhuman ni wewe. Huyo inhuman ndo ulioa.
Kama hujasumbua tu Mwende usikie mzuri, Mwende chota maji uende.
Mwende na kusumbua. Si uko sawa? Mwende najua kazi yake. Ni nini wewe unaingilia maneno yangu na Mwende huwezi ingilia? Na hakuna utawahi pata mdosi kama mimi Mwende. Sawa? Ni mimi ndo hawezi pata, imagine mdosi yako na roho safi hivi kama mama Angel.
Of course hawezi pata mdosi kama wewe. Roho safi nini? So unajaribu tu kusumbua tu mtoto wenyewe surely. Mtu tu amekaa huko juu hata hawezi pumzika kwa hii nyumba, hata hawezi pumzika tu kidogo. Huh?
Wewe unaumwa na nini? Mtoto wa nani? Ni mtoto wako?
Si Mama Angel, Mama Angel, sometimes tukuange tu logic, tukue tu watu tuko kama watu wenye wako fair.
Ni mtoto wako? Acha kuniambia. Fair gani?
Dispenser iko hapa, Mama Angel. Wewe umekaa hapa. Kwani mpaka uite tu Mwende kutoka huko juu mpaka hapa ndio kuja kutembea na uko hapo kwa dispenser surely.
Shida yako ni nini na nalipwa mshahara? Wewe usinitafute wewe maneno wewe. Si unamlipanga?
Wewe ndio unamlipanga.
Ni wewe ndio unamlipa. Usijaribu kunitafuta gavana. Unamlipanga mshahara ya nini? We.
So mshahara ndio ya kuja kuchota maji kwa dispenser ama ni kufanya?
Hata nikitaka nioshe mguu aniinue, ni venye tu haizi akaniinua, hata angekuwa ananibeba nikienda kulala.
Unajua Mama Angel, umezaa watoto wasichana. Usitese mtoto wa msichana, mtoto wa wenyewe.
Nimemtesa aje? Kumwambia kuja nichotee maji, mtu afanye kazi yake nimlipe mshahara. Nimetesa mtoto wa wenyewe aje?
Uko kwa dispenser hapa. Hapa kwa dispenser hapa. Na unamuita huko juu alafu anasema ati anafanya kazi yake.
Wewe unaumwa na nini gavana?
Mimi hakuna kitu inaniuma, kitu yenye iko hapa ni tulikuwe fair hata kwa huyu msichana.
Eh.
Hiyo ndio kitu nakuomba tu.
Fair gani? Wewe unajua mambo na fair. Ungekuwa unajua mambo na fair ungekuwa una cheat. Pia wewe ukuwe fair kwa bibi yako. Mbona una cheatingi? Na hizo macho zako una cheat kwa nini? Wewe uko fair kwa hii ndoa? Wewe usiniletee wewe.
Lakini si wewe umewahi nipata kama nimecheat?
Wewe unapenda au kuwa fair kwa Mwende, kuwa fair kwa Kelly, kuwa fair kwa majirani. Wewe uko kwa fair kwa hii nyumba. Una cheat uko fair?
Ni nini inaonyesha mimi siko fair?
Waacha kuniuliza maswali, mimi sitaki hizo stress zako. Mimi nimechotewa maji na hiyo story imeisha. Nini yenye inakuuma? Napenda kuingilia vitu zenye haifai. Wanaume huko nje wanaingilianga vita, wanapigana, huko hapo unaingilia maneno ya mama Angel.
Omba tu Mungu akulinde tu vizuri.
Hata nilinda kwani?
Na ni vile tu mimi niko fair kwake ndio Mungu atakuwa fair kwa watoto wetu. Lakini ingekuwa tu tuko na mwanaume mwingine bwege bwege, Mungu hata angepunish watoto wako.
Hakuna. Na huyo Mungu atakupunish wewe kwa kucheat.
Wewe ndiye hata